Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqana wa arshadana ila al-islam wa akramana bil iman wal ihsan wa zayyana hayatana wa akmalaha bil Qur'an wa karaha ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan wa nas'aluhu an yata'alana daima min ar-rashidin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المنفرد بالأزل والقدم والشبيه والمثيل ليس قبله ولا بعده شيء القائل في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المؤمنون، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nawahusia pia nahusia nafsi yangu katika haya ambayo tunayokumbushana tuweze kuyazingatia. Jambo la pili, tuzingatie ujumbe ambao tunaupata kutokana na Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasema maneno ya kweli na yaliyokuwa bora ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ndio mwongozo wetu, na mwongozo bora ni mwongozo wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao unamuongoza mtu maisha yake ya dunia, maisha ya kaburini na maisha baada ya kufufuliwa. Huu ndio mwongozo ambao uliokamilika, unamlea mtu katika nafasi zake zote za maisha yake. Ubaya mambo ni pale Waislamu watakapoacha kitabu chao na kusahau mafundisho ya Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma ukienda hivyo utakuwa umma wenye kuhangaika na wenye kuhadaika. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki tuweze kuifata na tuonyeshe batili tuweze kuiepuka. Aya tuliyosoma hapo juu ambayo ipo katika Suratul Anfal, sura ya 7 hii, aya 30, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha katika historia ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuelekea Madina. Tunafahamu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikisha dawa pale katika mji wa Maka, mambo mengi yalimkuta, madhila mengi yalimfika yeye pamoja na Waislamu wa zama zile, mpaka ilipofikia wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia sasa, ondoka Maka, elekea Madina. Kulikuwa na tukio gani? Tukio ambalo lilikuwepo kubwa ni pale washirikina na makafiri walipokaa katika jumba lao la Shura kuweza kujadili Uislamu na Waislamu kwamba Uislamu unakuja juu.
Na Uislamu ukija juu, ulwa, nafasi zitakuwa hazipo, kwa sababu Uislamu mzungumzaji ni Mwenyezi Mungu na mwelekezaji ni Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinachotakiwa nini? Kinachotakiwa kwanza, wakaanza kukamatwa wale Waislamu wanyonge wanyonge, wakawa wakamata, wanawapa adhabu kali, wanawatesa. Mwishoni, baada ya kukaa kikao kile cha mwisho, wakapitisha kwamba sasa hivi tujaribu kumkamata Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza wakasema tumkamate, tumfunge. Tukimfunga huyu, hizi kero za kusema ya Mungu ni mmoja zitakwisha. Wengine wakasema hapana, hiyo sio rai nzuri, bali tumtoe katika mji wa Maka tumpeleke mbali, ili sie tusalimike na ibada zetu za masanamu na ibada zetu na mambo mengine yote ya ulevi, ya kamari, ya uzinifu yaendelee. Wengine akasema hapana, mkimpeleka mbali ndugu zake wale Waislamu watamfata, watamrudisha. Ikatolewa rai, wakaambiwa huyu wauawe. Tukishamuua huyu tutasalimika na jambo lake anaodai kwamba Mungu ni mmoja, muumba kila kitu, itaondoka hii katika ulimwengu huu. Sasa Mwenyezi Mungu anaturekodia, anasema, ewe Muhammad, wakumbushe pindi makafiri na washirikina walivyokaa ili waweze wewe kukukamata, wakuue au wakutoe katika mji wa Maka. Wayamkuruna, kwa hakika walifanya njama zilizokuwa kubwa sana na hila kubwa sana. Wallahu khairul makirin, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mbora wa kuweza kupindua njama na hila, kwa sababu hakai mwanadamu yoyote kupanga mambo yake isipokuwa Mwenyezi Mungu yuko pale, wako malaika na Mwenyezi Mungu anaona. Ndugu zangu Waislamu, aya hii tukufu inatupa picha halisi ya makafiri wa zama zote na njama walizonazo na mbinu mbalimbali wanazotumia kuweza kupunguza kasi ya kuenea Uislamu na Waislamu, ikiwezekana waweze kutokomeza kabisa Uislamu katika sura ya dunia. Ilikuwa vile. Haya ni mazingatio makubwa yanayotufundisha jinsi ya kuendelea Uislamu. Kuendea Uislamu si jambo la lelemama, kwa sababu Uislamu unapambanwa, unapigwa vita na wale wote ambao wasiokuwa na dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenye dini ya Mwenyezi Mungu hawezi kumpiga vita mwenye dini ya Mwenyezi Mungu mwenzake. Ndugu zangu Waislamu, ni njama ambazo zilikuwa nzito sana. Jambo la kuendea Uislamu linataka subira na uvumilivu wa hali ya juu, ndipo tutafikia lengo sahihi la kupita katika kiza kinene kilichogubikwa machoni petu, hata tumesahau mafundisho na makusudio ya lengo letu la kuwa sisi ni Waislamu. Kuna vita, kuna kiza kinene kinafungwa mbele ya macho. Ukionekana una ndevu unaambiwa Muislamu wa siasa kali, Muislamu wa msimamo mkali. Mambo kama haya ya kuanza sasa hivi yalianza tangu enzi za Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hayakuanza hapo, yalianza tangu enzi za Sayyidina Ibrahim alayhi salam mpaka wakamweka katika moto. Kwa hiyo ni nguvu mbili zinazoshindana, ni mistari miwili ya parale ambayo inakwenda sambamba, haki na batili. Katika historia ya kuhama Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mambo mengi na matukio mengi sana ambayo yanayotufundisha Waislamu.
Lakini tunazungumza kwa mukhtasari. Ndugu zangu, makafiri wa Maka na washirikina walifikia kuweza kuwatenga Waislamu kwa muda wa miaka 3, wasiongee nao, Waislamu wakiuza wasinunue, na wala wale makafiri na washirikina wasiwauzie Waislamu mpaka iwafike njaa kiasi kwamba wafi kwa njaa. Haya yote yalipitia katika zama za Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, makafiri walimwandalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mauaji ya kinyama ya kudhalilisha, ya kumdhalilisha. Kwa sababu gani? Makafiri walijua kama ile la ilaha illa Allah itasimama, kwamba Mungu mmoja, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, zile nafasi walizokuwa nazo hazitokuwepo. Kwa hiyo wakasema hapa ni kupambana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukishamtoa huyu basi hizi kero zitaisha. Maana asiokuwa na dini anauona Uislamu ni kero. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waqad makaru makrahum, sura 14 sura Ibrahimu anasema waqad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Ama kwa hakika njama zile ziliwekwa sawa sawa, watu wakapanga muda gani wa kumvamia, na kweli wakaenda wakamvamia, lakini Allah alikuwa pamoja na Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallam alitoka na watu walikuwa wakiuchapa usingizi pale. Mwenyezi Mungu alikuwa anajua hila zao na njama zao, lakini akasema wala hila zao na njama zao haziwezi kuiondoa milima mikubwa. Kasi ya makafiri dhidi ya Uislamu ni sawasawa mtu kupambana na jua alizibe lisifike duniani. Akifaulu hilo, Uislamu utaondoka, lakini kama asipofaulu hilo, Uislamu utaendelea kwenda mbele. Aya hii inatufundisha njama za makafiri, japokuwa zitadumu kwa kiwango kirefu na karne nyingi, lakini wajue hawafanyi kitu cha hujuma dhidi ya Uislamu na Waislamu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja nao, anaona matendo yao na anazifichua njama zao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mbinu za makafiri ziko mbinu aina mbalimbali. Kwa kuwa Waislamu na mkubali Mungu wenu kuwa ni mmoja, yeye ndiye aliyokutengeneza katika sura uliyokuwa nayo, aliyokupa akili, akakupa utashi, akakupa umbo zuri. Tushikamane na dini yetu, tushikamane na Uislamu wetu, japokuwa kero nyingi zitapita katika dini hii ya Uislamu. Makusudio makubwa nini? Sura 9 aya 32 na 33, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yuriduna yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha almushrikun. Mwenyezi Mungu anasema makafiri wanakusudia kuizima nuru, wanataka kuuzima Uislamu. Hawajui Uislamu huu unapofanya fujo kwamba wewe unapambana na Mwenyezi Mungu. Sasa kama unaweza kupambana na Mwenyezi Mungu basi utafanikiwa, lakini kama huwezi kufanikiwa. Na historia iko hivyo, walianza nyuma siku nyingi, wako wapi walikuwa wakifanya hivyo? Wameondoka, wamewacha Uislamu unaenda mbele. Wanataka kuzima kwa vinywa vyao, midomo yao. Waislamu wana majini, Waislamu wako rofi, Waislamu wako vile, Waislamu wako hivi. Kwa nini kila sehemu Muislamu ana kitabu, ana Mungu mmoja, dunia inahangaika?
Inataka angalau iweze kutawala dunia hata dakika 20 iandike historia, lakini hilo haliwezekani kwa sababu Waislamu wapo wanazima kwa midomo yao. Wayaba Allah, Mwenyezi Mungu anakataa. Tena imekuja kwa firu mudhari hii endelevu. Mwenyezi Mungu alikataa, anakataa na ataendelea kukataa. Hilo swala halitowezekana mpaka pale nuru yake itakapokamilika, mpaka pale Uislamu utakapochukua nafasi yake kamili. Walau kariha alkafirun, japokuwa makafiri watachukia. Kwa hiyo ukiona kafiri anazungumza maneno sio bora, ujue anachukia Uislamu, lakini Uislamu unaenda mbele. Hauna mchungaji, hauna fimbo, hauna nini. Akili inakubali kwamba mimi kutokuwa Muislamu kweli na hasara. Walau kariha alkafirun. Ukimwona mshirikina na kafiri anapiga kelele juu ya Uislamu, ujue huyo hana dini. Angekuwa na dini ya Mungu asikimpiga vita Muislamu. Na akiona hivyo ujue Uislamu unakwenda unachukua kasi. Baada ya kuona umma umepotea, ndo aya ya 33 inasema yeye Allah ndio aliyemleta Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya uongofu na dini hii yenye haki, dini ambayo inakataza riba, dini ambayo inakataza uzinifu, dini ambayo inakataza pombe, ulevi. Mavitu haya yakiendelea katika jamii, jamii ile itaendelea kuwa maskini wakati wote. Liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun, ili idhihiri Uislamu ijapokuwa nao washirikina watachukia. Washirikina na makafiri hawataki kuona neema ya Uislamu inaenda mbele. Haya yalifika Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaliwafika masahaba. Ni habari ndefu sana, muda ni mfupi sana, huwa tukipata nafasi tunagusia kidogo kidogo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba fastaghfiruhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'a din al-islam ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.